Waswahili wanasema ndege warukao pamoja ndio wapendanao. Harmonize pamoja na mwanadada Kajala wakiwa katika huba zito kwelikweli, na hii ni moja kati ya kapo bora zaidi ambayo imekuwa ikiwavutia mashabiki wengi sana wa mwanamuziki Harmonize, namna ambavyo Kajala na Harmonize wamekuwa wakiendana, lakini pia Harmonize anaonekana kumpenda sana mwanadada Kajala. Mwaka jana Harmonize kabla hajaachana na Kajala aliweza kufanya mambo makubwa sana kwa upande wa Kajala, hasa kumnunulia Range Kajala 1 na Range Kajala 2. Sasa tarajie kuona Harmonize akifanyia Kajala surprise nyingine kutoka kwa mtu mzima Jeshi ambaye ameamua kurudiana na mpenzi wake Kajala, na hii imekuja baada ya Harmonize kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Posh Queen siku chache zilizopita. Huu ni upendo wa hali ya juu sana ambao Harmonize ameendelea kuonesha kwa mwanadada Kajala. Sasa wadau pamoja na mashabiki wa mwanamuziki Harmonize wanasema kwamba sasa hivi Harmonize atampa nini labda maana tuliona mwaka jana Harmonize aliweza kufanya mambo makubwa sana hususani kwa mwanadada Kajala kwa kumnunulia Range Kajala 1 na Range Kajala 2. Sasa mashabiki wanataka kuona trip hii Harmonize atakwenda kufanya kitu gani zaidi kumfanyia surprise mwanadada Kajala. Je, tutarajie kuona Harmonize akimzawadia nyumba Kajala? Hilo ni swali ambalo mashabiki wengi sana wameendelea kuuliza na kuhoji kama Harmonize atamwandalia surprise gani mwanadada Kajala licha ya wawili hawa kuendelea kupendana. Kila shabiki amekuwa akitoa komenti zake kwamba Harmonize na Kajala kiukweli wanaendana na Harmonize hawezi kupata mwanamke mwingine mzuri zaidi ya Kajala. Na tumeona Harmonize ameanzisha mahusiano na wakina dada wengi sana. Harmonize hajawahi kutrend nao zaidi ya kutrend na mwanadada Kajala. Hii ni surprise ya tatu kwa upande wa Harmonize kurudiana na mwanadada Kajala. Na nimeona kwa upande wa DC Mwijaku anasema kwamba chonde chonde mdogo wangu Konde Boy, usije ukamwacha Kajala tena. Hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kurudiana naye. Huo ulikuwa pia ni ujumbe wa DC Mwijaku ambaye amempongeza Harmonize pamoja na Kajala kurudiana. Mambo ni mazuri sana mtazamaji, namna ambavyo Harmonize na Kajala wamekuwa wakiendana, lakini pia Kajala amemwahidi Harmonize kwamba siku sio nyingi atakwenda kumbebea ujauzito. Ndoto ya Harmonize ni kwamba anatamani Kajala aweze kumzalia mtoto na hii ndio sababu pia ambayo ilipelekea Kajala na Harmonize mwaka jana kuachana kabla Harmonize hajaingia kwenye mahusiano na Posh Queen. Mahusiano ya Harmonize na Posh Queen hayajachukua muda mrefu sana, tofauti na mahusiano ambayo Harmonize aliwahi kudumu na mwanadada Kajala, lakini mahusiano ya Posh Queen na Harmonize hayajachukua hata mwaka mmoja, tayari mahusiano yao yamevunjika. Sababu kubwa ya mahusiano ya Posh na Harmonize kuvunjika inasemekana ni wivu wa kimapenzi ambao ulichangia kwa kiasi kikubwa sana sana baada ya Harmonize kuanza mawasiliano mazuri na mwanadada Kajala, na hii ndio sababu ambayo ilipelekea Posh Queen kuamua kuondoka kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize. Lakini pia hata nyota ya Kajala ni nyota kubwa sana ambayo pia iliweza kumfanya mwanamuziki Harmonize kuendelea kung'ara zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na tangu Kajala ameachana na Harmonize, bado Harmonize anaendelea kujitafuta zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bado hatuoni zile back to back ambazo Harmonize alikuwa akiziachia, tofauti na wakati ule ambao Harmonize alikuwa katika huba zito na mwanadada Kajala. Sasa tayari Kajala amerudi mjengoni pale HQ Konde Gang. Tutarajie kumwona Harmonize akizaliwa upya katika gemu yake ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania baada ya mwanadada Kajala kurejea pale mjengoni kwa mara ya tatu mfululizo. Na hii ndio ilikuwa kiu kubwa zaidi ya mashabiki wa mwanamuziki Harmonize baada ya mwanadada Kajala kurudiana na mwanamuziki Harmonize. Kajala amekuwa na upepo wake bwana kwa mwanamuziki Harmonize, sababu pekee ambayo imemfanya mwanamuziki Harmonize kumwomba msamaha mwanadada Kajala, na tutarajie kuona mwanadada Kajala akiendelea kumsimamia mwanamuziki Harmonize katika gemu yake ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania na mambo mengine kadha wa kadha. Hii ni story ambayo imeweza kuwavutia watu wengi sana, hususan mashabiki wa mwanamuziki Harmonize, hasa baada ya mwanadada Kajala kurudi mjengoni pale Konde Village. Tunaona mambo mengi sana yakiendelea kufunguka zaidi kwa mwanamuziki Harmonize. Harmonize kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Posh Queen. Harmonize tangu mwaka 2024 umeanza, ameachia nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Disconnect, akimshirikisha mwanamuziki Marioo, na wimbo pia kuweza kufanya vizuri tofauti na mwaka jana ambapo Harmonize alifanikiwa pia kuachia hiti ya nyimbo yake ya Single Again. Na kwa mwaka huu Harmonize alianza na collab kubwa ya international akifanya collaboration kubwa na rapa kutoka nchini Marekani Bobo Shimada. Ngoma hiyo pia iliweza kupokelewa vizuri, lakini haikuwa na mapokezi makubwa tofauti na nyimbo ambazo Harmonize alikuwa akiachia wakati yupo na Kajala. Kwa hiyo mambo mengi sana kwa mwaka 2024. Huu umekuwa ni mwaka wa tofauti sana kwa mwanamuziki Harmonize, licha ya Harmonize kuachia album ya muziki wa Mama Samia pamoja na Visit Bongo. Album ya mwisho ya mwanamuziki Harmonize aliachia mwaka jana ambayo inaitwa Visit Bongo kabla hajaachana na mwanadada Kajala. Baada ya Harmonize kuingia kwenye mahusiano na Posh, Harmonize alikuja akaachia collab hiyo ya international akifanya collaboration na rapa toka nchini Marekani Bobo Shimada, na wimbo wake wa pili alikuja kufanya na Marioo wimbo ambao unaitwa Disconnect. Na tangu hapo Harmonize amekuwa akiachia nyimbo za kawaida sana na nyimbo hizo zimekuwa hazifiki popote. Jambo hili pia limeendelea kuwakera zaidi mashabiki wa mwanamuziki Harmonize ambao muda mwingi sana wanatamani kuona Harmonize maarufu kama Konde Boy akiendelea kuachia ngoma kali back to back, kwa sababu Harmonize wa mwaka 2021, 2022, 2023 sio Harmonize wa mwaka 2024. Kwa hiyo kiza ni kinene kwelikweli, lakini nimeona baadhi ya comment mbalimbali kutoka kwa mashabiki wameweza kufurahi kwa ujio wa mwanadada Kajala pale mjengoni. Wanaamini kwamba Harmonize anaweza akanyanyuka na akarudi tena mjini kwa namna ambavyo mashabiki walikuwa wamemisi mwanadada Kajala. Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada, lakini pia mtazamaji, naona nafasi unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kapo ya mwanamuziki Harmonize pamoja na Kajala. Kajala aongeze kitu gani zaidi kumshauri mwanamuziki Harmonize ili aendelee kufanya vizuri zaidi kwenye game yake ya muziki wa Bongo Flava.